Yaani ninyi badala ya kunipongeza Mbowe mnakuja na mambo ya kiharamia, mnasema Mbowe kalamba asali. Nyie mko noma sana ise, yaani mko noma washikaji. Yaani mnaanza kusema kwamba eti Mbowe kalamba asali. Hivi ninyi mnajua Mbowe nimepoteza bilioni ngapi kwa kuwa mwanachadema? Mnakubali kutunza propaganda za kitoto kwamba eti Mbowe kalamba asali, hataki katiba mpya, hataki tume huru. So what? Basi tuache hayo. Upande wa pili, naweza nikaelewa vile vile hisia za viongozi na wanachama wa Chadema kwa maumivu ambayo tumeyapatia kwa muda mrefu. Kwa hiyo akitoka wanachama wa Chadema wakahofu.